Mjue Andora Petrova, binti aliyejisomea maisha yake yote mtandaoni mpaka tarehe ya kufa na akafa kweli.
Kwa kweli unaweza ukajiuliza
Unaweza ukajiuliza ni nani aliweza kuandika taarifa zote za Andora Petrova na ni vipi aliweza kufahamu ama kujua muda, tarehe, mwezi na mwaka wa kifo cha Andora Petrova.
tarehe,
Je, alikuwa ni nabii? Alikuwa ni mtume? Kusema kwamba alioteshwa na Mwenyezi Mungu na akafahamu tarehe ama siku ya kifo cha Andora Petrova.
tarehe wenzetu.
Andora Petrova alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 ndani ya Portland, Oregon, US. Alikuwa ni mchezaji maarufu wa mchezo wa skating kutoka US tangu akiwa bado binti mdogo tu.
Mdogo tu
Mchezo huu unaochezwa zaidi katika mataifa yenye barafu, Andora alianza kujifunza tangu mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 13 tu.
3 tu
Baadaye akawa anaitwa kushiriki mashindano mbalimbali makubwa ya mchezo huo akiwa bado na umri mdogo. Alikuwa na uwezo mkubwa sana.
kubwa sana
Siku moja mwaka 2008, wakati anajiandaa na fainali ya mashindano ya mchezo huo ya Keystone Classic Championship kwa vijana iliyokuwa ikifanyika kesho yake, aliamua aingie mtandaoni ili kujigugo jina lake mwenyewe aone. Majibu aliyoyapata yalimshangaza.
shangaza
Katika mtandao wa Wikipedia aliuona ukurasa wake wenye kila taarifa inayomhusu yeye, na taarifa zote zilikuwa sahihi bila kujua ni nani ameziweka. Ajabu zaidi ni kwamba taarifa hizo zilisema kuwa kesho yake atashinda na kubeba kombe katika fainali hiyo ambayo ni kweli alikuwa anatarajia kuicheza kesho yake.
maisha yake.
Katika taarifa hizo pia kuliambatana na picha ambayo ilikuwa inamwonyesha yeye, lakini akaachana nayo.
Taarifa hizo
Kesho yake kweli akashinda taji na akawa anapitia peji hiyo kila alivyokuwa anataraji kucheza fainali, na akawa anakutana na taarifa za kushinda, atashinda na anashinda kweli.
kweli
Nyingine kati ya taarifa hizo katika ukurasa huu uliokuwa unamwandika yeye zilisomeka: Andora Petrova ni binti mdogo mbinafsi ambaye anakwenda kukipata anachostahili. Alishtuka sana.
sana.
Andora hakujua kabisa ni nani anahariri ukurasa huo na kuweka taarifa sahihi kabisa hadi za utotoni. Akaamua kuhariri na yeye kwa kuongeza, Andora ameshinda Olympic. Baada ya hapo maisha yake yalianza kupata misukosuko, ubora wake ukaanza kupotea katika mchezo wake.
Mchezo wake
Hali hiyo ilianza kumfadhaisha sana Andora, akaamua kwenda kushtaki kwa Wikipedia wenyewe juu ya ukurasa huo ambao ulikuwa unatoa taarifa sahihi za Andora hata kabla ya kutokea. Yaani kama kesho Andora atapata ajali, basi ukurasa huo utatoa taarifa hivi leo kabla ya ajali yenyewe.
yenyewe
Alipofika makao makuu ya Wikipedia, alishangazwa na taarifa ya kuwa hawauoni ukurasa huo anaoulalamikia kuwa unatoa taarifa zake, yani haukuwepo kabisa.
kabisa.
Maisha magumu kwake yaliendelea huku ukurasa huo ukiwepo kama kawaida, lakini akienda kwa Wikipedia wenyewe kufuatilia hawauoni kabisa. Baadaye ukurasa ulitoa update kumuhusu Andora kama kawaida. Taarifa hiyo ilisema Andora Petrova ni yatima mdogo anayetia huruma ambaye wazazi wake walifariki kwa ajali mbaya.
Mbaya.
Alishangaa sana kuona taarifa hii na wazazi wake bado wapo hai, hawajafa. Ikabidi awape tahadhari wazazi wake, kwani mara nyingi alikuwa kila akisoma taarifa mpya kuhusu yeye katika kurasa huo ilikuwa inakuja kutokea kweli katika maisha yake.
Maisha yake
Aliwaonya wazazi wake lakini walipuuzia. Siku chache baadaye alipata taarifa kuwa wazazi wake wamepoteza maisha katika ajali mbaya ya gari, hali iliyompa mshtuko Andora na kupelekea kulazwa katika hospitali ya Swiss.
mbaya ya gari Swiss.
Baada ya muda Andora alipona na kila kitu kikawa kinakwenda vizuri. Aliendelea kufanya mazoezi ya mchezo wake wa skating hadi siku alipokuja kutazama tena ukurasa huo wa Wikipedia na kupata taarifa mpya tena iliyoongezwa kumuhusu yeye. Ukurasa huo ulisema Anie Petrova alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 na kufariki Oktoba 24 mwaka 2010.
Sasa huo ulisema
Alikuwa mshindi wa mchezo wa skating America ambaye alikufa peke yake akiwa yatima kwa sababu ya upumbavu wake.
wake
Andora alistaajabu sana, bado taarifa hizo zilikuwa zinaongezwa zilikuwa sahihi kwamba alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 na jina lake la utotoni alikuwa anaitwa Anie, japo hakuna tu alikuwa analijua zaidi ya familia yake tu. Yeye alikuwa anaitwa Andora, watu wote walikuwa wanamjua hivyo. Kuhusu tarehe ya kufa, je, nani alikuwa anajua? Nani aliandika katika ukurasa wa Wikipedia?
Wikipedia.
Utabiri huo ulikuja kuwa kweli Oktoba 24 mwaka 2010. Polisi nchini Jamhuri ya Czech walikuta mwili wa Anora hotelini juu ya meza yenye kompyuta. Alikuwa anaandika barua kwa rafiki yake Kampre aliyekuwa mchezaji mwenzake pia wa mchezo huo. Barua hiyo polisi hawajawahi kuiweka wazi. Uchunguzi wa kesi ya Anora, alifariki akiwa na umri wa miaka 19, haujawahi kupata majibu mpaka leo. Haijulikani ukurasa huu ulifunguliwa na nani na vipi. Uwe unatoa update zake zote za Anora tena sahihi, hata zile ambazo zinatokea siku za mbeleni, na ni kweli zilikuja kutokea kweli. Naweza nikakuuliza kama ingetokea kwako ama kama ingekuwa kwako, unakutana na mtandao ambao umechapisha kuhusiana na taarifa zako, ungechukua uamuzi gani? Ungefanyaje? Ungejisikiaje? Bye bye.